Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo mama.
Tupo.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Hivi mama, nimekukosea nini hadi unaamua kunifanyia huo uchawi?
Hilo una matatizo wewe eti?
Matatizo gani mama nilionao?
Una matatizo wewe mtoto eti?
Matatizo gani mimi nilionao?
Unaniambiaje?
Ninyamaze nini huyu mama mchawi huyu?
Mimi mchawi ulinipa wewe uchawi?
Hivi mama,
Unaniambiaje wewe? Eh? Wewe kuniambia mimi mchawi, mimi nimekuzaa mimi alafu nawe mchawi? Ruka mwanangu, wewe kuniambia hivyo?
unanipiga.
Unataka nikufanyeje?
Unanipiga na mama, na makosa ni ya kwako mama. Unanipiga.
Acha kuniletea ujinga. Pumbavu mkubwa wewe.
Lakini mume wangu umejitafutia, ona sasa hivi nimekwambia.
Na wewe kelele. Kwanza kuhusu mwanamke nilikwambia simtaki.
Mama. Mama, unanipiga mama, makosa ni ya kwako. Makosa mama ni ya kwako.
Makosa gani?
Yaani hapo ulipo mama, umeniroga nimejikita kwenye pombe.
Mimi mchawi ni huyu mke wako, labda ndio amekuroga mwanangu.
Bado mwanangu umemchukua sijui umemuua. Mama.
Nilikwambia kuhusu mwanamke wako simtaki, unanilazimisha.
Sikiliza mama, sikiliza mama.
Eh?
Hayo maneno yanayotoka kwa huyu mwanamke kwa sababu mpendi. Mimi mke wangu nampenda.
Basi kama unampenda ni wewe, usinipigie mimi kelele.
Na hayo yote unayofanya hayo mama, hayo yote unayofanya sijui kwa sababu niachane na mke wangu. Mama, mimi mke wangu sinampenda, napenda siwezi kuachana naye. Mama.
Ruka, ruka. Basi hakuna bishana na mimi mwanangu. Umepandikizwa chuki na mke wako huyo. Nilikwambia kuhusu mke wako simtaki, mimi simtaki.
Mama. Kwa nini mama ukutaka kuniua nikiwa bado kadogo? Sasa hivi ndo nataka kuniua nilipokuwa.
Hivi mwanangu, ningekuwa mimi mchawi ningekuzaa?
Kuzaa unaweza. Ila baada ya kuzaa ndo ukajua uchungu hauna maana yoyote.
Ruka.
Ndo nakwambia mama, ni mimi.
Uwe. Unamwona tahorera.
Sawa tu. Sawa.
Takira unamwona.
Sawa tu.
Wewe
Wewe mtukane tu hivyo hivyo. Mtukane. Neno kabila lako mama mimi silielewi.
utaelewa tu.
Sawa tu. Mama, naomba niambie mwanangu.
Wewe unalilia nini sasa?
Mama, niambie mwanangu yuko wapi mama? Mama, niambie mwanangu yuko wapi? Mama, mwanangu alipo.
Mwana, muulize mke wako. Unakuja kuniuliza mimi mama yako.
Nimuulize mke wangu wakati mke wangu ameniambia mwanangu wewe unajua alipo.
Wewe unaniuliza mwanao ulinipa mimi?
Nipo tu nyumbani. Mnakuja? Nyie mtanikuta. Haya, sawa. Okay. Sasa nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Nilichokuitia hapa. Si ulikuwa unadai kazi wewe?
Eh, ndio.
Weka begi lako kwanza ndani afu ndo tuongee.
Nakusikiliza sasa.
Kuna kazi imepatikana. Kuna rafiki yangu hivi anahitaji mfanyakazi.
Mke wako ndio uliomwacha na mtoto. Usije kuniomba mimi kuhusu mtoto. Ishia hapo hapo.
Mama, mama, mama. Sikiliza mama. Mama, nakuomba. Niambie basi mwanangu alipo mama. Mama. Hivi mama, nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini mimi?
Ruka, ruka takila ngoko ligituyo ntangara hano.
Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini mimi mama? Na kwa nini yani? Na kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yaani mama, kwa nini mimi? Kwa nini mama? Mama. Nampenda mke wangu, nampenda mwanangu mama.
Kama wema ni makosa,
Mama, mimi ndo najua maumivu gani mama nayoyapitia kwa mwanangu mama.
Tuondoke mume wangu. Tuondoke basi.
Mama. Naomba nipeleke kwa mwanangu mama. Ninakuomba mama, naomba nipeleke mama. Mama, naomba nipeleke. Nipeleke mama kwa mwanangu mama. Mama.
Ruka, acha kunipigia kelele mwanangu. Si nilikwambia, nimekwambia sina mtoto mimi hapa. Muulize mke wako.
Hauna mtoto. Hauna mtoto mama. Mama. Hauna mwanangu mama. Unakataa wewe mama sio mchawi. Mama.
Umenikamata nao huo uchawi.
Mama, yote achana na unaomba mwanangu. Naomba nionyeshe basi mwanangu yuko wapi.
Kwa nini nimekosa mie?
Mama, nakuomba mamangu.
Au
Naomba mamangu, sawa nimekuja kukupokea kwa ajili ya hasira mama. Nakuomba unionyeshe mwanangu basi alipo ulipompeleka.
Na alikuja hapa juzi. Akadai anataka mfanyakazi, nikamwambia ngoja nikufanyie process za mdogo wangu yupo nyumbani hana kazi. Na bahati nzuri ni kwamba nimekutafuta kweli na wewe
Si unajua tena kule kijijini changamoto kule nilipoenda kule tena ndio hivyo tena mtandao shida.
umepatikana. Hivi ulikuwa unajishughulisha na nini kwanza huko?
Yaani kabla ya kwenda kijijini nilikuwa mjini, nilikuwa nafanya kazi kwenye Kuna matatizo yalijitokeza, akafunga ofisi.
Na kwa nini hukunipa taarifa kwamba unafanya kazi kwenye kampuni fulani?
Bosi, unajua tena kaka, mambo mengi. Kwa hiyo sikupata hata muda wa kuongea naye kwamba na kazi hii na hii. Ndio hivyo, baadaye bosi akafunga, mimi nikapewa likizo nikaondoka, nikarudi kijijini kwa mama.
Anyway, tuachane na yote. Sasa kesho atakuja hapa, nitakuja muongee naye, tutakuja tu na mimi nikiwepo kama kakako. Sawa?
Nakupenda mwanangu kama unavyonipenda mimi, sio unanipenda, sijui unipendi. Yaani mimi sielewi hata.
Hivi Luka mwanangu, wewe kwa sikupenda ningekuzaa.
Mama, sawa umenizaa. Sawa mama umenizaa, lakini nashangaa mama, kwa nini mbona unataka kuniua sasa? Kwa nini mbona unataka kuniua? Alafu bado ukaendelea ni kuchukua tena mwanangu bado. Umempeleka
Yote hayo Luka umeyataka mwenyewe. Nilikuzuia usioe huyu mwanamke, nilikuwa simpendi. Nilikuchagulia mwanamke wako ukakataa.
Unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia, nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu?
Uyajenge kwamba mtafanya kazi kwa mkataba au mtakuwa mnafanyaje kazi, malipo yako yatakuwaje, yaani tuya organize yani. Sawa mdogo wangu? Cha kukusii, ukiajiriwa uwe mtiifu, ukitumwa nenda.
Sawa kabisa.
Sawa? Kama kazi ya watu, kama unatafuta hela jifanye mbumbuwazi.
Ni kweli.
Sio jifanye unajua jua sana mambo. Mabosi wengine sio, anaweza hata kukuchoma kisu ukafa mdogo wangu. Unanielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Haya, vipi? Wanasemaje huku kijijini?
Hawana usemi, wanawasalimieni tu.
Mama, simwambie tu ukweli. Sasa unalalamika, unalalamika, unakataa nini sasa wakati kila kitu unajua?
Baba, niambie basi ukweli baba. Baba, unaniambia mwanangu yuko wapi baba? Unaniambia au uniambii? Naomba uniambie. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi?
Luka mwanangu, unataka kunipiga Luka?
Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mama, nauliza tena. Mwanangu yuko wapi? Nauliza tena mama.
Luka!
Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi?
Tulia mwanangu nikwambie.
Wewe umeshindwa kuniua. Basi nitakuua mimi. Naomba mwanangu nipeleke.
Mwanangu.
Nipeleke kwa mwanangu mama. Naomba nyosha nje mama. Nipeleke kwa mwanangu. Naomba nipeleke kwa mwanangu.
Subiri mwanangu.
Mama!
Subiri nitakwambia ukweli, nitakwambia.
Nitakugusa, nitakugusa.
Twende kupeleke mwanangu.
Wewe. Mpaka mimi. Naomba mwanangu mama. Nipeleke kwa mwanangu. Nipeleke kwa mwanangu mama. Tangulia. Nyosha njia mama, nipeleke kwa mwanangu.
Afu wewe ndio umesababisha yote haya.
Mama! Naomba nipeleke kwa mwanangu. Yuko wapi mwanangu? Yuko wapi?
Ah, Justin. Vipi brother? Fresh kwema? Nzuri, vipi za tangu jana? Sasa yule binti bwana yupo nyumbani hapa ameshafika. Sasa kama utakuwa na muda unaweza ukaja ukamwona sasa hivi. Utakuja jioni eh? Sawa, utanikuta mimi nipo tu hapa nimetulia hapa maana si unajua hali yangu bado haijakaa sawa. Utanitaarifu au utanifanyia surprise?
Kuna kitu nahisi hakipo sawa.
Hakipo sawa kivipi yani?
Kuna dalili ninazozihisi.
Ah, makubwa. Dalili gani hizo?
Kama ujio wa
Si kuna kitu gani?
Hata mimi sijajua.
Haya sawa bana. Fundi. Fundi, nimeshakwambia ukifika hapo karibia na ile godown la Msukuma ile, kwa chini yake hapa kuna nyumba nyeupe. Kwenye hiyo nyumba ndo ufike hapo gonge, nipo mimi. Skrini yangu mbovu bwana, wai bwana, nataka niangalie mechi leo, kuna mechi kali kabisa hapa Bayern na Madrid. Umefika? Ah, nakuja.
Vipi itakuwaje unafikiri?
Mimi sijajua sasa. Yaani bosi kabisa kutokea ni kwa hali ya hivi sijajua ni kwa nini.
Yaani mimi nina mashaka.
Mambo yameharibika.
Mambo yameharibika?
Mambo yameharibika. Mwanangu ameshajua kila kitu.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Sasa fanyeni kitu kimoja. Kilichopo sasa. Nimepanga kitu hiki. Chukueni mtoto mkimbie hapa sasa hivi.
Unaenda maeneo gani?
Unaniuliza ujinga gani huo? Mimi ndo nikuelekeza pa kwenda.
Sawa mkuu,
Tumieni akili yenu yoyote ile.
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Fanyeni haraka. Wapo njiani wanakuja muda wowote. Wanaweza kufika hapa.
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Fanyeni haraka.
Mungu wangu, siku na nini leo? Tukaribia bado. Dada. Dada, fanya basi haraka wewe naye.
Naomba mtoto.